Mgeni rasmi, umeona salamu hizo za kupeleka kwa Mama Samia kutoka kwa Wanasingida. Kwa ujio wako huu hapa Singida imekuwa ni chachu, kwa sababu wananchi wengi wamesikia Lukuvi anakuja, Lukuvi anakuja. Ulipata sifa kubwa sana wakati ule ukiwa waziri wa ardhi, ulifanya mambo mazuri. Kwa hiyo ukiwaona wananchi wamekuja ni kwa sababu ya jina ulilolitengeneza kwa kazi nzuri. Hivyo tunaamini utaendelea kuitumikia pia nafasi hii vizuri sana. Lakini pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, kwa maonyesho haya kwenye mkoa huu wa Singida. Kwa kweli ni upendeleo wa pekee. Nimshukuru sana dada yangu Bengu Isa ambaye ameamua kuleta maonyesho haya kwenye mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa amesema fursa ni kujifunza, lakini sisi wana Singida tunasema fursa ni pamoja na wageni tunaowapokea wanaokuja kwenye maonyesho haya, kwa sababu kuna watu wamekula kuku, kuna watu wamekunywa maji, kuna watu wamekula karanga, lakini unaona na watoto wamepiga show hapa. Zote hizo ni fursa. Kwa hiyo wananchi wa Singida wamefanya biashara kwa maonyesho haya. Ninaamini kwa siku 7 kwa kweli Singida itakuwa ni kama Ulaya. CCM oyee! Lakini nakuomba sana nitoe shukrani kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli ninaomba niseme ukweli, mkuu wa mkoa na timu yake, wakuu wa wilaya wako hapa na watendaji wake, wamekuwa ni chachu kubwa sana ya maendeleo kwenye mkoa wetu wa Singida, na amekuwa ni shirikishi, ametuunganisha chama na serikali. Ndio maana umefika hapa unaweza ukashindwa kuelewa mwana CCM ni nani, aliyoko serikalini ni nani. Ni kwa sababu tumekuwa wamoja kwa sababu ya mkuu wetu wa mkoa na timu yake. Niliomba nimshukuru mbele yako. La mwisho, tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwambie hivi, ilani Singida inatekelezwa barabara na hatuna sababu. Aliimba Sholo Mwamba kwamba sisi tunakuja na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwambie Singida ni yake na Singida ni ya Samia, hakuna pengine popote. Sisi tunakwenda na Samia Suluhu Hassan. Mwambie tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumlinda, ampe afya ili aendelee kutuongoza sisi wana Singida. Mwambie Singida ni salama. Umewaona viongozi wa dini tuko nao, sisi tuko salama mikononi mwa viongozi wetu wa dini. Kila tunapokuwa na shughuli yoyote, hata kwenye matawi, viongozi wa dini wako pamoja nasi na wakimwombea Mheshimiwa Rais. Mwisho, umefika Singida. Wana Singida sisi ni wakarimu, tulitegemea utabaki baki hapa, lakini kwa sababu ya majukumu tunakuruhusu uende, lakini tunakupatia zawadi. Hivyo ninaomba sana upokee zawadi kutoka kwa wananchi wa Singida kama kumbukumbu ya ishara ya upendo na furaha ya kukupokea wewe.